Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Salama, tunapiga naye story mbili tatu, hasa kuhusiana na mumewe Juma kurudi kule kwa Khadija. Salama, vipi hali yako?
Poa.
Poa kabisa au bado kidogo kuna matatizo?
Poa tu hivyo hivyo.
Nashukuru Mungu kwa kifupi. Nashukuru kwa yote.
Nashukuru.
Unazungumziaje hili swala la Juma kutoka kwako kurudi tena kwa Khadija?
Huu wote ni uchawi tu.
Shauri una maneno.
Yaani yule Khadija na mama yake walivyoenda kwa Msangangongele, ameenda tu kumloga kama hivyo, naye mwenyewe alienda kule Msangangongele, ndio ameenda kumloga kabisa mazima, karudi hana alipotarajia kurudi. Maana yule kashazoea kulogwa, naona akili yake ipo kwenye kulogwa tu. Maana mtu anajikuta kwamba huyu mwanaume hivi unadisiwa mambo yake hivi, mama yake anakulalamikia, na bora nimtoe kule nizidi kukaa naye mtu muendeleze maisha yanaendelea, lakini yeye mwenzako akili zake ndio vile vile za kuvutwa. Yaani yule sasa kama unajua kwenye kulogwa bwana, unaangalia na akili yako. Wale washamjua pale akili yake, wakifanya dawa hivi tu linaenda hivyo hivyo. Kwa hiyo washamloga, huwezi kufanya ukaforce kitu.
Lakini wewe unaonaje, ni kwamba hakupendi?
Kunipenda wewe ananipenda. Lakini hicho kilogo nilichokwambia. Kwa hiyo yule kashalogwa, hawezi akajifunza na yani akili zake pesa sasa hivi zishakuwa zinaendeshwa yani kama remote. Ndio alivyo yule baba.
Kwa nini isiwe Uswahili Uswahili tu? Kama wao wanaleta Uswahili na wao waletee Uswahili wao na wao uende ukafanya mambo.
Yaani ni kutaka kujiumiza nafsi. Inabidi tumshukuru tu Mungu. Moyo unakuuma, unaumia na roho, lakini utafanyaje? Inabidi ufanyaje? Mshukuru tu Mungu. Sio kila kitu tutaki kujiforce ili iweje.
Mbona wewe uonekane kama unaumia, unaonekana kama umeona umechukulia kawaida.
Kwa hiyo mtu anaumia yupoje?
Si mtu kabisa unakuta amenuna, wewe hivyo tabasamu kubwa.
Unaambia hivi soki soki, wewe mwenyewe anacheka, ukajua ana furaha ndani yake. Kicheko chingine cha kawaida. Mimi nafsi yangu, yani moyo wangu ndivyo ulivyo, sura yangu ndio ilivyo, kucheka cheka tu, lakini sio kwamba siumii. Naumia haswa kwenye moyo, ila utafanyaje? Huwezi kuforce.
Kinachokuumiza kikubwa ni nini?
Kitu kinachoumiza ni alikuwa mume wangu, na pia sio kwamba nilikuwa simpendi. Nampenda mpaka nimefikia kwenye kufunga ndoa, ni kwamba nampenda. Na ndio maana lazima moyo uniume, mapenzi bado yapo ndani yake. Lakini huwezi kufanyaje? Siwezi kuforce.
Sio semaga yakiisha wewe unamtema tu pembeni unaendelea na mambo yako.
Hicho ni kitu cha kawaida cha kuongea hivyo. Lakini kwamba sio kwa mtu umii. Unajua kuna mapenzi fulani kwamba huu tumeachana kuna ugomvi fulani. Lakini mtu anachana tu vup, mtu yupo kapotea, lazima uumie. Mimi sijagombana naye. Hatujafanya kitu chochote cha kusema kwamba mume wangu kakasirika kwa kitu fulani. Yaani ni mtu tu ghafla tu kaondoka kaondoka. Unajikuta tu mtu hayupo kaondoka. Lazima uumie. Kwa maana mimi naumia, ila ndio hivyo. Siwezi kuforce yani.
Mama alisema ufanye mpango upate mwanaume tu mwingine uolewe uendelee mbele. Unaonaje? Unaona bora upumzishe kidogo moyo.
Pumzisha moyo kawaida, lazima nipumzishe. Mama mwenyewe naye kaongea, si unajua mzazi hasira. Lazima mtu aongee kwa muda ule. Lakini kupumzisha moyo lazima nitapumzisha tu moyo wangu kwa kipindi kadhaa. Mimi mwanamke bwana, kwa gani siolewe?
Najua bado umekatia tamaa kwamba hao wanaume sasa waelewi.
Aka nitaolewa tu, ila nitachagua mwanaume ambaye ananisikiliza.
Wanawake mnataka wanaume wanaowasikiliza sana.
Nataka mwanaume ambaye ananisikiliza. Yaani kwa sasa hivi, yani sasa hivi kusema ukweli, nataka nikisema nataka mwanaume. Unajua ni mwanaume ambaye bwana tunaenda hivi. So mimi na nini napiga kona aka mjini nina nyumba, namchukua tu vilago vyake kwenu. Ndio tunachotaka sasa hivi. Tusisumbuane.
Yaani ule mpango wa nyumba unataka ubaki nayo wewe moja kwa moja.
Anaichukuaje sasa?
Jua Khadija atasimamia kidogo pale.
Mimi sio mwanamke mchawi, mimi mwanamke wa maendeleo. Nyumba kwa jina langu ile. Nyumba ile haimuhusu yule baba. Kile kiwanja tulivyonunua, ndio nikamwambia kiwanja basi tuandike hivi na hivi. Ili mradi ukija kujenga hata mwanao afanyaje? Haje na yeye pana ana kinani chake cha kulisi. Kwa maana sidhani mimi ni mjinga. Ile nyumba haimuhusu hata kidogo. Nyumba ni kitu hakimuhusu. Pale ni jina langu mimi na jasho langu mimi. Yeye kama unavyomuona vile apeleke peleke kama zombi hayuko msukule, ndio maisha yake anayotaka yeye. Huwezi kumforce mtu, namtoa kwenye tego mtu, lakini bado analitaka ile tego aendelee. Kwa hiyo siwezi kumforce.
Kwamba unapata tafsiri ya ile ya kwamba kuna watu hawasaidiki, unajaribu kumsaidia mtu lakini yeye hasaidiki.
Maana hutajitoa kwa mtu, nguvu zako zote utazimaliza kwa mtu. Kwa mwenzako sasa anakuona wewe maliza tu nguvu zako, lakini mimi nitarudi kule kule uliponitoa chini. Ndio yule baba kasharudi chini tena anaendelea na maisha yake. Siwezi kuforce yani. Mapenzi bwana sio kitu cha kuforce.
Kuuma lazima iniume, mimi ni binadamu, afu isitoshe yule ni mume wangu, nimefunga naye ndoa, nimekaa naye ndani ya mwaka. Unajua bwana, mtu ukikaa naye kuna kitu fulani kwamba ushamzoea mtu. Ghafla binvu alipopotea, si nilikuwa naumia? Hayupo, hayupo, naumia kwa sababu gani? Nilimzoea, ni mume wangu na kana nisingeumia. Asingekuwa ni angekuwa ni jirani, ningekuwa tunasema namsaidia jirani. Lakini ni changu, ndio maana nikaumia. Kwa maana hata sasa hivi pia ninaumia kwa sababu kile ni changu. Kinaniuma kwa sababu kweli inaniuma. Lakini pia siwezi kuforce.
Khadija anasema wewe ni mwanamke wa mali, mwanamke unayelenga pesa zaidi, yani ndani ya nyumba wewe pesa zaidi kuliko mambo ya mahaba. Mahaba yale sijui kumtuza mwanaume, kumpigia, kufanya nini unakuwa ufanye.
Unaambiwa kwenye hii dunia usipende kusikiza kitu. Na afu kwenye dunia usipende kile kitu kujisifu. Unajisifu ili iweje? Ngoma ukisifia sana mwisho wa siku utoboka. Kwa maana usipende kujisifia kitu. Hanijui. Ananijua tu kwa kuniona hivi. Sio ndugu yako mimi kusema kwamba hata tunakaa wote ndani ukasema huyu ndugu yangu mchafu au hivi. Unijui, sikujui na sikutambui. Angekuwa kwangu apate mapenzi fine, si angeondoka kutoka kipindi hicho angeenda kutafuta huko wengine. Ni kwa sababu gani karudi pale? Kwa sababu ya uchawi.
Huoni kwamba labda anampenda sana Khadija ndio maana kama kurudi?
Hana lolote la kumpenda, mimi nipo hapa. Siendi popote, sifanyi uchawi wote, sifanyi chochote. Ila mimi nipo. Na naomba Mungu anipe na uwepo kuona wabaya wangu wanaibikaje. Utakuja kuona wewe.
Wengine wanasema huna bahati, umekaa naye kidogo amekunyang'anya wenye naye na wewe sasa utafute wa kwako. Unasema hivi kuhusiana?
Ai, bahati ya nini? Kwani hawamjui Khadija au ni kwamba wanaongea tu mradi kuongea?
Wao wanaona kama Khadija ulimuibia.
Nimemuibia toka lini? Dada yule nimkuta kaachika miezi mitatu si minne huko. Sijawahi hata siku moja kusema nimekuja tu nimejileta kwa mtu kumuibia yule dada wa watu. Aka na wala kwanza ngopo simjui. Nimekuja kumjua mimi kwa mambo yake hayo ndio tumekuja kukaa kwanza kuzozana zozana. Nilikuwa namsikia tu Khadija, Khadija, basi maisha yanaendelea. Lakini yeye ni kuja kunitia kitimtim mpaka cha kwanza kuzozana kufanyaje. Kwa maana yule dada mimi sijamuibia mume wake. Na pia unaambiwa hivi kisicho riziki akiliki. Usifosi. Unafosije kufanana na mtu au kaa naye mpaka ufe naye mwanao huyo? Maana sasa hivi ni mwanangu, utamlilia kila sehemu, huyu mwanangu nimemzaa mwenyewe. Mtu umemkuta meno yake 32. Leo ufosi ufanane naye? Siwezi.
Vile ulivyoenda kuwavamia watu wanachukulia ule kama ni uvamizi, yani umewavamia watu kwenye starehe zao kwa sababu labda unaonea wivu pesa lao.
Sina hata uwivu wakajifikiria wao kwamba nimeenda kuwavamia pale kwa ajili ya wivu. Nilichoenda kukivamia pale, yule baba mimi nini simuoni. Tokea yani walivyoenda huko Mkuranga sijui wapi wenyewe. Ndio kumchukua yule baba ndo simuoni wapi, simuoni nyumbani. Pita pita yangu nikakutana naye pale. Ni pale nimemchena tu live, anipe talaka yangu, kila mtu ajue maisha yake. Unaamua usifosi kitu. Na kwanza atanipa nuksi, ana karatasi ya talaka yangu anatembea nayo ya nini? Aandike karatasi kila mtu ajue yake. Hata nikija kupata mume nikiolewa, niliachika na talaka tatu hizi hapa. Kwa hata yule mume anakuwa na wepesi. Lakini ukisema oh mume wangu mimi hapa alikopo tu yupo sehemu fulani, tuligombana hivi, hata mwanaume anakukimbia. Maana mimi mwenzangu sina nyota ya kunani, nyota yangu ya kuolewa. Sina nyota ya kunani. Akija mtu kaja mazima, nataka nikuoe. Kwa maana mtu kaja anataka kunioa tena anaweza kusema kuna dada fulani alimloga mume wangu. Kuna ndoa hapo? Kwa hiyo ni mkae mjifikirie, sikwenda pale kufanya fujo. Nilienda pale kwenye akili yangu timamu kwenda kuchukua talaka yangu. Kila mtu ajue ustaarabu wake. Kama vile nimpe vile viulimi vyake, kigodo chake kile ulimi, waende wakaanze maisha yao na mke wake. Mimi nifanye maisha yangu kivyangu. Na pia sitaki dhuluma kutaka kumuumiza mtu kivile baadaye akaja kujutia. Tukakiuze kile kiwanja cha kule Mbande, kila mtu achukue chake, maisha yaendelee.
Wanasema wewe wamekuzoea unakuwaga mpole mpole kama hivi tunavyoongea hivi, lakini siku ile ulikuwa mkali sana.
Kwa sababu alinianza yule kinani kibikizee, kilinianza ukorofi. Angekaa kimya kwa sababu sikumfuata yeye. Pale angekaa tu kimya niongee na yule bwana hivi na hivi. Tena ningeongea naye pale pale angeingia 18 angeandikia talaka yangu kila safi ningeondoka. Ile kuitia mdomo, ya nini? Utaka uongee mpaka mishipa kusimame. Unajua mtu anapenda kukupanda. Hasa na sio kila siku uwe chini. Mtu anapokupanda.
Mara nyingi tunakuja
Mtu anapokupanda na yeye sasa pandisha.
kutane huko huko.
Ya nini kutaka kuogopana duniani hapa? Kila mtu ana babake na mama yake. Na mimi nikamwanzishia pale.
Tumepata taarifa mama yake sasa narudi huko mjini. Mtakuja labda mtakuja msumbane sana.
Wa nini sasa mimi mama yake? Akija kunisumbua mimi na shobo zake za dunia. Huyo bwana wao shamwachia, bwana sasa hizi sengine bwana wao wote. Maana yule mama unamjua. Tukakaa tunacheka cheka, mwisho wa siku kile kibwana kimegeuza kapeti juu chini. Haishindikani hiyo. Kwa maana bwana wao shamwachia, wakae naye.
Mimi aka nimejepuka na maisha yangu. Atakuja kutokea maskini mwenzangu mwenye hela yoyote, mimi kwangu hewala. Kwa maana mimi aka muda nao sina. Yaani akija hapa akisema oh, nianze kumfuatia yule mtoto wa nini? Mambo gani?
Unaangalia kitu gani kwa mwanaume kabla hujamkubalia awe mpenzi wako?
Naangalia confidence ya akili yake. Maana kuna wanaume wengine unajua akili hawanaga. Hey. Umpate mwanaume kwa mvuta bangi, akili yake anajua mwenyewe. Mtangaishana ndio useme hata na mimba. Maana sana na mimba hata ile ya kusema basi yeye Mungu we. Hata kusema yeye basi hata akupe ile mimba, hajielewi, akupe hata ile la kutoa mimba hana. Haya inakuwaje? Ndio unajikuta tena mtu unazaa mtoto ana baba. Lakini mimi napenda sana kumwangalia mwanaume mwenye akili. Hata kama hana kitu cha kupitiliza, atakupa 200 100, ndio ninachokipenda mimi. Ehe, mwanaume mwenye jua bwana, unaweza kuanza na mwanaume ambaye hana kitu. Lakini huwezi jua Mungu nyota yake ipoje, baadaye mkapata kitu. Maana kuanza na mwanaume maskini anahangaika huko anapata 2000, lakini huwezi jua confidence yake, ukamshikilia kwamba bwana tufanye hivi tufanye hivi, mwisho wa siku mnamiliki maduka. Ehe, mimi napenda kumwangalia mwanamume wa hivyo tu, hawe na heshima. Maana hakuna bwana mtu ambaye sio malaya. Kila mwanaume malaya. Maana wanaume ji bwana mmeumbiwa kudani kutamani. Mimi bwana mwanaume kwenye mambo ya wivu mimi usinipitilizie. Nijua tunatembea na fulani lakini usipitilize nini? Heshima. Unajua bwana kila kitu kwenye maisha ni heshima. Sasa ukuta mjanaume lingine mama yangu huko limetoka huko lishauzika likija hapo kwa mama fulani leo utanikoma, mnaanza kupigana. Sasa ni mwanaume matatizo. Bwana mwanaume yote nyinyi wanaume bwana, mimi nachokipenda na siwezi mimi kusema kumkanani mwanaume hata baba yangu. Wanaume nyinyi watu wa kutamani, tamaa kwenu ipo mbele. Unakuta mwanaume amekaa vijiweni hivi, akipita demu lazima muite, unajua. Akija yule mpaka pale, huyo vipi, akimpiga sound, akikubali wake. Akikataa imepita. Kwa maana ni mwanaume bwana, sio mtu wa kukaa kuumiza naye kichwa kivile, ila heshima ndio kitu cha umuhimu. Mimi napendaga sana heshima kwa mwanaume.
Inatokea unapata mwanaume anakwambia lakini wewe anataka uwe kipotable kidogo, upungue kidogo, ufanye mazoezi upungue.
Ah, hii samani. Yaani sio mwili wangu mwenyewe ulisi. Mamangu unamuonaje? Ah, kwenye mwili wangu mimi sitaki. Habari za kina Kajala suka niumize tumbo. Ah, sijaumbwaga hivyo jamani. Niache. Yaani mwanaume naomba sasa niache. Stress zitanipunguza mwenyewe, labda nikiwa na mawazo yangu huko, na tumbo vinaniuma nitakonda. Lakini ipo hivi, awe, naambia niache. Aniache kabisa. Maana mwili wangu siwafichi. Hata sioni na chakula cha maana hapa.
Watu wanasema dada, siku hizi mnakuwa na vitambi, mnapenda sana chips mayai na michemsho.
Ai jamani haka. Na chakula cha maana hata sieleza, nikala tu andazi nikashindia maandazi siku hiyo. Lakini bado mwili upo. Nitaufanyaje? Ndio akulisi. Kwa hiyo jamani kwenye mwili wangu yani baba ukijileta hapo kwenye mwili wangu, naomba uniache tu. Unipende hivi hivi nilivyo. Sio nimekupenda ukonde, aka niache tu mwenzangu.
Nataka kipotable.
Na kipotabu naomba baba, nikwambie kitu kimoja hapa umeshindwa. Vipotabu vipo vingi sana. Tena mwingine sio kipotabo. Mwingine ni lula. Unaona kupata demu huyu huku. Mwembamba, maana hajulikani mbele wala nyuma. Aende tu mwenzangu.
Okay. Labda sasa kwa sasa hivi hivyo ndio hivyo mapenzi yako na Juma yanafikia mwisho. Tutegemee nini? Salama atacharuka sana sasa hivi, kila mwanaume atakayekuja twende kazi ili kumlipizia, kumuonyesha Juma wewe ni mzuri, au itakuwaje?
Mimi sipo hivyo, sina ushamba na wanaume. Kwa wanaume nawajua vizuri tu. Ushamba huo hata sina. Ila na pia siwezi kusema eti mimi nikae na ugumu nipate pressure au nipate kansa. Sio kweli. Mimi ni binadamu jamani. Unajua bwana unapokaa kipindi kirefu unapata kansa. Asikwambie mtu. Sasa hivi nisikae niseme nikae mwaka mzima, sio kweli. Yaani ndani ya ule mwaka hata mara mbili mara tatu. Kwa maana jamani, siwezi kusema eti nitakaa miaka au vipi. Kukaa nitakaa miezi miwili mitatu kwa mwanamke au sita, kitu cha kawaida sana. Ila kumaliza mwaka siwezi. Na kitakachojiri chochote, mimi ni binadamu bwana. Riziki yako hujui imepangiwa wapi. Una baba duniani unapopapata paegemee. Pakishuka naye shuka. Achia ngazi, fanya maisha yako. Kwa maana mimi binadamu atakayetokea mwingine ukutaka kunimstiri, maana swala ni stili, mimi ni mstiri. Maana mimi sasa hivi maisha yangu nataka kumstiri mtu tu. Ni mstiri. Ah, tutaenda kukaa kwenye vyumba vyangu viwili na seble. Na baba njoo kustiri. Aeleweki aka. Sitaki tena kuumizwa sasa hivi kivile.
Okay, labda tunapomalizia una maneno gani mengine ambayo unaweza kuongea hapa mwishoni hasa kuhusiana na mapenzi kuisha?
Wengine wanakuwa ving'ang'anizi kama hivyo, nasema bwana siwezi kung'ang'ania, lakini kumpenda bado nampenda na roho bado inaniuma.
Kumpenda mtu lazima umpende. Kwa sababu ukifikia mtu mpaka mmefikia kuoana, ni watu ambao mnapendana. Mpaka mmekaa ndani ya mwaka ni mnapendana. Ila pia siwezi kuumia kivile. Maumivu ni yapo, lakini najua kwa siku zinavyozidi kwenda yatapungua tu. Kwa maana mimi nasema jamani, mimi kuumia naumia, lakini jamani naomba tu Mungu ili shetani la pepo la kuumia nisikonde kupitiliza, nikae tu vizuri maisha yangu yaendelee. Na huyo bibi Shosti nampa tu somo moja tu. Yule si bibi kizee, sijui mtu mzima si mtoto huyo Khadija, nampa tu somo moja. Mwanaume harogwi. Usikae kiasi ukasema kitu kidogo, maana aliongea, kuna kipindi aliongea. Yule tumekabidhiwa mizimu. Sasa hiyo sio akili, kwa sababu yule pale hiyo mizimu yenyewe imemjua. Wewe ndio ile mizimu unajulikana wewe, yule pale na mama yake na baba yake. Kwa maana ni kuloga kuna mwisho wake. Ulifikia mwisho wake. Yule baba akaona kunapoenda sipo, akatenguka akaja upande wa pili. Kwa maana yeye sio mimi, siwezi mimi kusema nitamrudia tena. Ila ipo siku atakuja kunipigia magoti na kuniambia kweli ulisema.
Una muda leo kidogo tutoke out kidogo kupunguza mawazo.
Nitatoka hivyo hivyo, nitafanyaje?
Tukazunguke zunguke kidogo.
Tutazunguka dunia hii.
Michemsho unakula? Nyama choma.
Yani wewe na sasa vitu tunavyoongea sasa unanitamanisha, naweza kulizidisha au mwili au
Twende tukale leo tu, lakini kimya kimya hapa bila kumwaga mama.
Wewe na hebu niache misimwage mamangu, sasa hivi unachuna ngozi. Badala yangu naitaka na mama yangu namtaka, familia yangu yote naipenda.
Mimi sitakuchuna ngozi, si watazamaji wanaona hapa, wataona kabisa kwamba huyu Salama aliondoka na mtangazaji, kwa hiyo kama amechuna ngozi mtangazaji.
Wanakujua kwako.
Watanijua.
Wewe, mama yangu lazima nimuage, ipo ndani humo. Lazima nimuage.
Okay, kama tembea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea.